Yes, na sasa hivi ukisikia mjini kwamba watu wanapendana, huwezi ukaacha kuiongelea couple in the town, couple ambayo sasa hivi inaongelewa sana katika mtandao wa kijamii. Hapa naizungumzia couple ya Rayvanny pamoja na mwanamke wake Fahyma ama Fayvanny. Sasa couple hii bana imezua gumzo sana katika siku hizi za karibuni. Ukiachilia mbali Fahyma kutumika kama video vixen katika ngoma ya Rayvanny latest songs ambayo imekuwa smash hit, lakini pia Fahyma bana amekuwa typical kazama kimapenzi kwa Rayvanny. Kama utakuwa unakumbuka, na ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba Fahyma aliweza kuzaa na Rayvanny na wana mtoto mmoja. Sasa sio kitu kikubwa sana kwa watu ambao tayari wameshawahi kuzaa ama kukutana kuendeleza pale ambapo walipoishia. Ndivyo ambavyo Rayvanny amefanya baada ya muda mfupi tu kutrend picha nyingi sana. Kila page ya udaku unakutana na picha ya Fayvanny pamoja na Rayvanny. Fayvanny kafanya hiki kwa Rayvanny, Rayvanny kafanya hiki kwa Fayvanny. Sasa haikuwa issue kubwa kwa sababu tayari wameshawahi kuwa katika mapenzi. Issue imekuwa kubwa ni baada ya kipande hiko cha video ambacho unakiona hapo ku happen katika mtandao wa Instagram. Na hii ni baada ya Rayvanny kutumia kurasa yake ya Instagram kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha mwanamke wake kwa maana ya Fayvanny ama Fahyma, lakini pia kipande cha video ambacho kilikuwa kikionesha mkono, na huu ni mkono wa Rayvanny ukiwa unachorwa tattoo, na hii ni tattoo ambayo tayari imekwisha kamilika. Sasa kipande hiki cha video kinaonesha mkono wa Rayvanny, ni mkono wa kushoto, na hapa ni ambapo alikuwa yupo anachora tattoo, na jina ambalo limechorwa hapa ni Fahyma. Likawa na emoji fulani hivi ya kopa. Hii ni kuonesha upendo. Lakini pia katika posti hii ambayo ameshare kipande hiki cha video, lakini pia picha ya mwanamke huyo Fayvanny, aliambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema hata ungekuwa wewe ungechora tu. Akika emoji ya kucheka, lakini emoji ya fire pamoja na love. Akamaliza kusema please don't swipe. Sasa hii please don't swipe bana ni kama mtego tu, ni kama kukukumbusha tu bana kwamba ukiswipe kuna kitu ambacho kinafuata ambacho ni hot, sio bana? Sasa chana caption ambayo ameweka, issue ni comment za mashabiki wake ambao wamekuja kudondoka kwa wingi sana, almost 1 hour, lakini ina zaidi ya comments 2000, lakini pia ina zaidi ya like 35,900 na something hivi. Sasa unaweza ukaona kiasi gani watu wameenjoy, watu wamefurahia. Lakini pia katika comments hapa namuona Fayvanny mwenyewe kaeka emoji ya love na kuweka emoji fulani kama machozi kutoamini kwa kile ambacho kimehappen. Amekuja hapa dadake Diamond Platnumz hapa anaitwa Esma Platnumz, yeye akaandika kwamba hello, akaweka emoji fulani hivi ya kuashiria yes, utakuwa unaelewa hao dada wanapenda sana kutumia style hii, au sio? Lakini pia alikuja Linex Sunday Mjeda. Hawa ni mastaa ambao nao walikuja kutoa shout zao kutokana na hiki ambacho Rayvanny ameweza kukisema lakini pia kukifanya. Akaandika chui, akaweka emoji ya kumnyosha mikono kwamba bana mimi sikuwezi kama Mjeda, au sio bana? So ni watu wengi, wewe nikupitishe kidogo uweze kuona comment za mashabiki ambao walikuja kudondoka kutokana na hiki ambacho wamekuwepo. Hapa namuona Twin, yeye ameandika mimi kama fani wako wa zamani nimerudi mzima mzima na Forever ndo nyimbo yangu pendwa kwa sasa. Hapa anazungumzia nyimbo ya Forever ambayo video vixen ambaye ametumika ni Fayvanny kwa maana ya Fahyma. Lakini pia hapa namuona Fayvanny underscore backup akasema away, akika emoji za kucheka ni unyama. Amekuja Zuma Udaku akaandika Fahyma akaguna. Mwingine anaitwa Fayvanny underscore Dubai akasema tena mimi ningechora ya mwili mzima dadek, au sio? Famasiala nini? Lakini pia ukitizama katika Insta story ya Rayvanny ameweza kutumia ukurasa huo pia kuposti kipande cha video ambacho Kilikuwa kikionyesha video hiyo ambayo alikuwa ameipost kwa maana ya kuonyesha namna gani ambavyo tattoo hiyo alichora, lakini aliambatanisha maneno ambayo yalikuwa akisomeka kwamba it is so painful but I did this for you, akika emoji fulani za love, akamtag pale mwanamke wake Fayvanny, akaendelea kusema umekuwa mwanamke wa tofauti kwangu, I respect you. Sasa haya ni maneno kutoka kwa Rayvanny baada ya kuchora tattoo hiyo, akasema inauma sana, lakini amefanya kwa ajili ya mwanamke wake Fayvanny, na akamsisitizia kwamba amekuwa ni mwanamke wa tofauti kwake, lakini pia anamuheshimu sana. That's why ameweza kuamua kumchora kama mwanamke ambaye yeye anampenda kwa dhati. Lakini pia akapost kipande kingine ambacho yeye aliweza kuandika andiko lingine lilikuwa linasema it is all about love. Yote ni kuhusu upendo. Sasa ukipita katika kurasa hii ya Insta story ya Rayvanny utakuja kugundua ameposti vipande tofauti tofauti vya video ambavyo vilikuwa vikimuonesha yuko Arusha, na nafikiri Arusha ndo engo sahihi ambayo aliitumia kuchora tattoo hizi. Sasa ukiachana na posti hizi ambazo nimekuaddress hapa kutoka katika Insta story ya Rayvanny, Fayvanny pia katika Insta story yake aliweza kuzungumzia namna gani ambavyo amefurahishwa na tukio hilo la Rayvanny kumchora tattoo kama mwanamume ambaye anampenda kwa dhati. Sasa ngoja nikupitishe huko pia. Na katika Insta story hii yeye alirepost Insta story ya Rayvanny, kwa maana ya kile kipande ambacho Rayvanny yeye alipost kama Insta story yake, yeye alikuja kurepost kwa kiposti upya, lakini yeye aliongeza maandiko mengine ambayo yalikuwa akisema kwamba nakupenda, akaweka emoji ya love, akaendelea kusema thanks so much my life, akaweka emoji fulani ya love pia akaeka na emoji ya kucheka. Sasa hizi ni namna ambavyo yeye amekuja kurepost kipande hicho na kuzungumzia namna ambavyo yeye ameweza kupokea. By the way, katika Insta story yake imejaa baadhi ya repost kutoka katika Insta story ya Rayvanny ambayo ilikuonyesha kipande hiki cha video ambacho alichorwa, na baadaye yeye ameamua kuziposti pia kuonesha love kutokana na kile ambacho watu wameweza kukiaddress. Noma. Sasa hiyo ni kipande cha video ambacho Rayvanny ameamua kukiaddress kupitia kurasa yake ya Instagram kuonesha namna gani ambavyo sasa hivi kazama miguu miwili mzima mzima katika mapenzi ya mdada huyu Fahyma. Sasa nimekusogezea hapo ili uweze kuona namna gani ambavyo mapenzi yana run dunia. Au sio bana? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini pia nikusihi tu kuendelea kubakia hapa kwa taarifa zaidi kwa kubonyeza alama subscribe, maandishi meusi mkono wako wa kulia, lakini pia kunoka alama ya kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako on time. Mimi ni Voice of Siraji, penda kuniita Mr. Hero again, I'm sign out mpaka wakati mwingine.